Mwili wa marehemu Zakaria Shabani aliyesadikiwa kuuawa na polisi jamii wa mtaa wa Nyakabale mjini Geita zaidi ya siku 20 zilizopita bado haujazikwa tangu ulipotelekezwa kwa mwenyekiti wa mtaa huo Elias Ndalahya aliyetuhumiwa kushindwa kutoa ushirikiano wakati wa kushambuliwa kwa Zakaria. Tangu kutelekezwa kwa mwili huo kwa mwenyekiti huyo, ndugu wa marehemu wamedai mwili huo haujulikani ulipo, huku akidai ulichukuliwa na serikali ili kuhifadhiwa kwenye chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya Geita bila kushirikisha familia ya marehemu. Taarifa kamili na Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Pembeni yangu ni ndugu pamoja na marafiki wa Shabani Zakaria. Lengo la kufika nyumbani hapa ni kujua sababu kubwa ambayo imewafanya wao wasiweze kustiri mwili wa marehemu Shabani.
Kawaida ya serikali, kama serikali inapochukua kitu kina utata kwamba kikachukuliwe kipimo, kinapimwa, kinaletwa kwa wananzengo, kinawekwa live kwamba tatizo ni hili na hili, mtu wenu haya sitirini. Watu tungesitiri. Mpaka sasa tunasubiria majibu, hatuoni majibu. Yuko wapi? Hatuelewi. Mpaka sasa hivi tunalia kilio ambacho kiko sifuri, hatuoni kaburi wala hatuoni mwili ulipo.
Pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mke wa marehemu ambaye naye anaelezea maisha yake kwa sasa hivi baada ya mume wake kufariki.
Maisha yangu kwa kweli mimi hapa, yani magumu kweli, magumu. Hapa yani hapa nipo, hao watoto ni wanafunzi, nguo za shule hawana, viatu hawana, nguo zenyewe za kuvaa hamna, chakula ndani ndio hamna. Jamani, naomba mnisaidie.
Maziko ya yule ndugu aliyefariki Nyakabale ni swala la kifamilia, na walipokuja kuniomba kibali cha maziko, yani kwa ruhusa kwamba waende wakachukue mwili marehemu mochwari waende wakazike Nyakabale, niliwaambia waende wakachukue. Nikampigia daktari wa mkoa Dr. Fimbo kwamba wapigie nani wapatie mwili wa marehemu waende wakazike. Ya hapo ndipo nilipoishia, sijapata mrejesho wowote kuhusu swala hili.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.